Naam, taswira ya mauaji ya maafisa zaidi ya 40 wa kulinda usalama waliouawa kinyama katika eneo la Suguta bado haijafutika kwenye fikra za wengi. Hadi hii leo familia za maafisa hao zingali zinaomboleza mauaji hayo, wakisaka majibu kuhusu kilichojiri katika uvamizi huo. Runinga KTN ilipiga hatua mbele kusaka majibu kuhusu yaliyojiri katika bonde hilo la mauti, na mwanahabari wetu mpekuzi Mohammed Ali japo alikumbana na changamoto za aina yake kando na kuhatarisha maisha yake, alifanya juu chini kuhakikisha kuwa tunapata taswira kamili kuhusu mauaji hayo. Kwenye taarifa ifuatayo tunaangazia changamoto ambazo yeye na wenzake walikumbana nazo katika kutuandalia taarifa hizi.
Hii itakuwa ni mojawapo ya safari ambayo nimeweza kuifanya katika kazi yangu ya wanahabari, na safari ilikuwa ngumu sana. Safari yenyewe kutoka maeneo ya Isiolo kuelekea hadi Maralal kisha uelekee Baragoi ni safari ambayo unahitaji ulinzi.
Can they start standing and coming towards us?
Na pale barabarani tukiwa njiani tunaelekea Wamba, tuliweza kupata maafisa wa kulinda usalama ambao walituweza kutufikisha hadi maeneo ya Maralal kwa sababu ya hali ya usalama ni mbovu kule barabarani. Usiku wa kuamkia siku ya safari yetu tuliweza kuamka kitu kama saa 10, saa 10:30 hivi na tukaelekea maeneo ya Baragoi. Ilikuwa ni ziara yetu ya kwanza katika maeneo hayo, hususan baada ya maafisa 42 wa polisi kuuawa. Na wakati tulipokuwa ndani ya gari letu tunaelekea, ungeliweza kuona kila mtu amenyamaza na hakuna mtu anazungumza na mwingine, ishara tosha ya kwamba kulikuwa na ile hofu miongoni mwetu ya kwamba tunaelekea mahala ambapo hatujui, na huu mlima ni mahala ambapo polisi walipouawa bunduki ziliibiwa zaidi ya 33. Kwa hivyo ile hofu ya kwenda mahala ambapo hujui, Baragoi, mlima wa mauti, Suguta, ilikuwa nasi. Labda kulikuwa na maswali kama pale njiani, labda nani, kuna mtu anaweza kutuvamia kama polisi wanauawa, sisi ni kina nani? Hata hivyo, roho mkononi, tulijikaza na tukaelekea.
Pole pole. Hivyo hivyo eh. Best of life, eh? Kabisa. Next time tuende hiyo Rhino Charge, eh?
Toman Kariz. Tunapenda kumuita Kariz, dereva mkakamavu yule, aliweza kujaribu juu chini na kuhakikisha kwamba tumevuka katika sehemu ya pili licha ya hatari iliyokuwa hapo. Matatizo yote yanadaiwa kutokea katika mtaa huu wa Lemerok. Na hapa Lemerok, licha ya sisi kupiga picha, jamaa tulikuwa nao akituelezea historia ya mahala hapo, tuliweza kupata matatizo pia hapa. Sijui niseme chawa ama ni kunguni ama nini, lakini nadhani ni chawa. Kwa wengi sana waliweza kutuvamia na kutuingia kwenye nguo zetu, na hapo tulikuwa na changamoto. Kisha mbele yetu sasa ndio mlima wa mauti, mlima Suguta, mahala ambapo maafisa wa polisi waliuawa. Hapa gari haziwezi vuka na kwenda ng'ambo ya pili. Hapa lazima tuache gari. So tulimwacha gari, dereva na gari, na kulikuwa na pia dereva mwingine I think wa shirika la BBC alikuwa hapo. So kulikuwa ni madereva kama watatu hivi. Kufika tu pale ndio utaanza kuona sasa sura za wanahabari zikibadilika. Wakati ambapo tunavaa yale magwanda ya kujikinga na risasi, almaarufu kwa lugha ya Kimombo bulletproof, nikiwa navalisha yule dada, mimi navaa yangu na wapiga picha wenzetu wanavaa. Unaona ni ishara kweli tunaelekea katika huu mlima wa mauti. Na hapa unaona kila mtu anafikiria, anajiuliza maswali kivyake. Kuna wale wanajiuliza nitarudi nyumbani salama, hapa polisi waliuawa 42, sasa mimi kwangu itakuwa vipi nikiingia hapa bila ya silaha? Hata hivyo tulijikaza tu na tukajipa matumaini, maana tunataka kuleta taarifa hizi kwa Wakenya. Kutoka mahala ambapo tulikuwa hadi mahala ambapo maafisa wa polisi waliuawa ni takriban saa 4 kutembea, kupanda hiyo milima, kuteremka, kutafuta barabara, maana hakuna barabara. Mara ukifika pale una Ni shimo kubwa, inabidi utafute barabara ya mkato mpaka ufike kule chini. Tumekuwa tukitembea kwa takriban muda wa saa 3 sasa. Wakati ambapo nilifika pale, ilikuwa hata mimi nahofia yule dada Sofia Wanuna asiweze ona hizi miili, maana akiona bila shaka najua ingelimdhuru. Sophie ni msichana wa maajabu sana, alijikaza vilivyo, na hata wasiwasi wangu ulikuwa ni huyu mwanadada akilemewa tutafanya nini sasa, maana kibarua ni hapo. Lakini nilishtuka, maana alijikaza vilivyo. Na ukiangalia hawa maafisa wa polisi utaona wazi kweli hawa maafisa hawakuwa wamekufa hata baada ya kupigwa risasi, maana kuna mmoja alipigwa mguuni. Utaona kweli ishara hawa maafisa hawakuwa wamekufa wakati walipopigwa risasi. Wengi wao walikuwa wanajaribu kujiokoa, maana kuna mmoja, wawili niliangalia, niliona mmoja alijaribu kutoa kamba yake ya viatu, ile shoelace kwa viatu, na kufunga nao mguu wake, labda kuzuia damu isifuje sana. Kuna mwingine wa pili pia alikuwa amekata suruali yake ya kazi na amefunga nao mguu wake pia kuzuia damu isifuje.
By the way, hao officers wetu wamekufa kwa wengi. Kama wangekuwa na chakula na maji, most of them wangesurvive.
Wale askari pia waliotumwa kuja kuchukua hii mili, utaona kwenye sura zao hawafurahishwi na hatua labda kutoka makao makuu ya polisi. Wanaona kana kwamba wameachwa kando, wametemwa, hakuna mtu anawajali. Na kila ukizungumza na polisi unasikia mmoja ananung'una, anakuambia mimi hii kazi nikipata kazi nyingine nitaiacha.
Makopro wanaambiwa mnaenda semina Nakuru. Sasa kufika huko unaambiwa uliona habari jana? Wanasema ndio. Sasa huko ndio wanaambiwa huko ndio unaelekea huko Suguta Valley.
Niliweza panda kwenye lori moja hapo ya polisi iliyokuwa hapo, ati ni chakula wameletewa. Chakula ukiangalia, shehe, nakwambia si chakula ya binadamu. Utadhani ni chakula imetolewa kwenye pipa, maaskari wanaletewa vitu zimemwagika mwagika huko ndani, biskuti nini, hawana hata maji. Kwenda Suguta jua kali sana, hawezi stahimili. Kuzuia maafa na kila kitu, ni sharti hawa watu kwanza waheshimike, wapewe mishahara mizuri, wapewe mavazi, wapewe magwanda ya kujikinga na risasi, wapewe gari, waweze fikia mwananchi kwa njia ya urahisi. Kuondoka kwetu baada ya kukamilisha kupata ukweli wa mambo, kuelewa ni kwa nini hawa watu walikuwa wanauana, shida zilizopo, tuliweza kutoka. Na tukiwa tunarudi kutoka Baragoi tuelekea sasa tuaje Maralal, kisha tuende Wamba, alafu Isiolo, kisha Nairobi, safari ambayo itatuchukua siku 2 barabarani. Tukiwa njiani, tukiwa tunakaa mara, kulikuwa na mziki aina ya chaparege ilikuwa inacheza kwenye gari, na mimi niliporudi napata Sam Karizi dereva wetu, napata mpiga picha wa gazeti la Standard Kibera, napata mwandishi Rollins, Sofia Wanuna, wanacheza wakisikiza, wameweka ile ngoma loud music, wanadunda kweli, wanafurahi, wanasema tumekamilisha operation yetu ya kuambia Wakenya ukweli wa mambo. Sasa mimi nilipokuja nikawatazama, nikacheka, nikachukua ile kamera nikaanza kuwapiga picha. Ukiangalia furaha walionayo, kulikuwa kuna wafugaji wanapita pale wanasema vipi hawa jamaa wankwenda wazimu nini, mbona wapaki gari kwenye msitu wanaanza kudance.
You're the only one missing in action. You're missing in action.
Ni kazi ambayo ina changamoto kubwa sana, na ni kazi ambayo inataka uvumilivu wa hali ya juu.